Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakati harakati za kusikiliza hoja ya kutaka kumwondoa madarakani Trump zaendelea, wabunge wa Democrat wasema rais alizuia msaada wa kijeshi ulioidhinishwa na bunge kwa ajili ya Ukraine. Watu 25 wapoteza maisha kutokana na virusi vya korona China, wengine takriban 800 waambukizwa. Anza na taarifa hapa Marekani ambapo timu ya wabunge wa baraza la wawakilishi la bunge la Marekani wanamaliza kutoa hoja zao baada ya kufafanua kwa ukamilifu jana sababu za kumshtaki Rais Donald Trump kwa utumiaji vibaya madaraka. Katika siku ya pili ya kusikiliza hoja hizo, waendesha mashtaka ambao ni wabunge wa chama cha Democratic wameeleza kwamba Trump alizuia misaada ya kijeshi ulioidhinishwa na bunge kwa ajili ya Ukraine kwa faida zake binafsi za kisiasa, ikiwa ni kosa baya kabisa alilotenda rais. Wademokrat wanasisitiza kwamba hoja kuhusu tuhuma kuwa makamu wa rais wa zamani Joe Biden alihusika katika rushwa Ukraine pamoja na kijana wake haitowahitaji kutoa ushahidi mbele ya baraza hilo kama wanavyotaka wabunge wa Republican. Hivi leo timu ya waendesha mashtaka wataeleza kwa kina jinsi Rais Trump alivyozuia baraza la wawakilishi kufanya kazi zake kwa kuwazuia washauri wake wa karibu kutotoa ushahidi wala kuwasilisha nyaraka zote zinazohusiana na kesi hiyo. Hapo kesho itakuwa ni zamu ya mawakili wa Rais Trump kutoa hoja zao kupinga mashtaka hayo kwa siku ya tatu. Baada ya hapo tuelekee China ambapo tume ya taifa inayoshughulika na masuala ya afya nchini humo imesema leo kwamba kufikia sasa watu wasiopungua 25 wamekufa kutokana na virusi vya korona. Aidha, tume hiyo imesema kwamba kufikia sasa visa vilivyothibitishwa vya watu walioambukizwa virusi hivyo ni 830. Serikali ya China imetangaza kufungwa kwa miji 10 iliyo kwenye hatari kubwa ya kuenea kwa kasi virusi hivyo katika hatua ya kipekee kabisa ya kujaribu kudhibiti ugonjwa huo. Virusi hivyo tayari vimeripotiwa kuenea katika nchi kadhaa duniani. Takriban miji mikuu 10 ya China yenye idadi ya watu wasiopungua milioni 33 imedhibitiwa na serikali. Miji hiyo ikiwa ni pamoja na ule wa Wuhan iko kwenye jimbo la katikati mwa China la Hubei. Visa vya kwanza vya ugonjwa huo viligunduliwa katika mji wa Wuhan. Katika juhudi za kukabiliana na virusi hivyo, mamlaka mjini Wuhan zilisitisha safari zote za ndege na treni na kufunga barabara za kutoka na kuingia mjini humo. Serikali za nchi mbalimbali ulimwenguni zinatathmini njia mbalimbali za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na kuwafanyia ukaguzi watu wanaoingia nchini kutoka kwa miji ambayo tayari imeathiriwa. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza hali ya dharura China, wakati virusi vikiwa vimegunduliwa pia katika nchi za Thailand, Vietnam, Singapore, Japan na Korea Kusini. Nchi nyingine ni Marekani na Taiwan. Lakini wakati huo huo, taarifa zinasema kwamba maafisa wa afya wanajitahidi kudhibiti virusi vya korona wakiwa hawana uelewa zaidi kwa kuwa virusi vyenyewe havifahamiki sana. China tayari imetangaza kujenga hospitali mpya itakayoshughulika na virusi hivi. Mwandishi wa VOA Carol Pearson anaeleza zaidi katika taarifa inayosimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Watu kutoka China wanafanyiwa ukaguzi kwenye viwanja vya ndege kote nchini kwao na nje ya nchi. Wanaangaliwa joto lao la mwili na dalili nyingine za ugonjwa huu mpya. Kirusi hicho kimepewa jina la coronavirus kwa sababu kinaonekana kuzungukwa na taji la aina fulani. Homa ya mafua ya kawaida ni moja ya dalili za ugonjwa huu hatari. SARS ni ugonjwa hatari unaosambazwa kwa njia ya hewa na ulitokea kwenye wanyama kutoka masoko ya China. Halafu ukaja ugonjwa mwingine wa coronavirus, ugonjwa unaosambazwa kwa njia ya hewa kutoka Mashariki ya Kati, MERS.
MERS probably was from bats, but now is endemic in camels all over the Middle East and spreading from camel to humans.
MERS huenda ilitoka kwa popo na hasa huenda upo kwa ngamia kote Mashariki ya Kati na unasambaa kutoka kwa ngamia na kuingia kwa binadamu.
So for all of these emerging coronaviruses, they all have an intermediate host that jumps, that allows the virus to jump from animals to people.
Haya magonjwa yote ya vijidudu vya korona yana mhusika wakati ambaye anaruhusu ugonjwa kuuhama kutoka kwa wanyama kuja kwa binadamu.
Huu ugonjwa wa hivi karibuni unahusiana na soko moja huko Wuhan, mji wa watu wapatao milioni 11. Magonjwa haya yanasambazwa kupitia hewa kwa kukohoa au kupiga chafya au kugusa sehemu iliyo na virusi hivyo, halafu ukajigusa mdomo wako Pua au macho. Freeman anasema ni rahisi sana kuambukizwa korona kuliko Ebola ambayo inasambaa kwa majimaji ya mwilini. Mpaka sasa ugonjwa huu mpya hauonekani kulenga kundi lolote, lakini kwa umri wa juu una athari zake.
If you wind up getting a secondary bacterial infection, you
Ukishaambukizwa bakteria, mgonjwa anapewa antibiotiki kama anapata shida ya kupumua na ukahitaji msaada wa kupumua, unaweza kuwekwa kwenye chombo cha kusaidia kupumua. Lakini hakuna njia maalum iliyothibitishwa ya kutibu virusi vya korona.
Matatizo yanayoweza kusababishwa na ugonjwa huu ni pamoja na pneumonia, kukohoa sana, kuharibika figo, kujawa na maji kwenye mapafu na kifo.
Shukran Patrick Nduwimana kwa taarifa hiyo kutoka chumba chetu cha habari. Na viongozi wa kisiasa wanakutana Mombasa mwishoni mwa wiki hii kujadili ripoti ya kuleta uwiano nchini Kenya maarufu kama BBI. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ataongoza Wakenya katika eneo la Pwani kujadili ripoti hiyo na kutoa mapendekezo zaidi. Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa vikao hivyo, viongozi wanamuunga mkono naibu rais William Ruto wametangaza watashiriki mkutano huo. Viongozi wao wakiwemo kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen walionekana kupinga vikao hivyo wakidai ilikuwa inatumiwa vibaya na wanasiasa. Magavana katika eneo la Pwani wamesisitiza mkutano huo hautaingizwa siasa.
Kwa hivyo yoyote yule ambaye anataka kuja twamkaribisha, lakini akija hapa aje na heshima yake, akijua wazi kwamba hii ni fursa ya mpwani uliopatiwa ili kuzungumza na kuchangisha kwa zile content, ile kitu ambayo anataka kuitia katika ndani ya BBI.
Kuna nafasi sasa katika mazungumzo haya ya BBI tunaweza kutia ajenda zetu muhimu za kukomboa watu wetu.
Na hatutakuwa na sauti tofauti, tutakuwa na sauti moja ambayo itamfaidi mpwani.
Kabla ya mkutano huo kulishuhudiwa vurugu, vijana wakiwazuia wabunge Mohamed Ali na Asha Jumwa kuzungumza na waandishi wa habari.
Sisi tulienda kuattack. He was given the freedom to say what he wants. Sisi pia tumeita press conference yetu leo. Tuna haki ya kusema vile tunataka BBI address. You cannot tell us that BBI is for uniting Kenyans. We shouldn't even speak about BBI if Miguna is not home.
Mikutano hii ya hadhara inalenga kuhamasisha umma kuhusu ripoti ya BBI inafanyika katika majimbo ya Kisii na Kakamega kabla ya Mombasa.
Makamu wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden anaendelea kuongoza katika umaarufu kwenye kinyang'anyiro cha kugombea tiketi ya chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kulingana na ukusanyaji wa maoni mpya uliofanywa na shirika la habari la Reuters kwa ushirikiano na kampuni ya Ipsos. Asilimia 24 ya wapiga kura wa Democrat na wale wasioegemea upande wowote wanamuunga mkono Biden. Asilimia 20 wanamuunga mkono Seneta Bernie Sanders. Seneta Elizabeth Warren anaungwa mkono na asilimia 12, huku asilimia 10 wakimuunga mkono aliyekuwa meya wa New York Michael Bloomberg. Biden aliyekuwa makamu wa rais kwa mihula miwili wakati wa utawala wa Rais Barack Obama amekuwa akiongoza kinyang'anyiro cha tiketi ya Democratic katika uchaguzi wa urais mwaka huu tangu alipotangaza nia yake ya kugombea urais mwaka uliopita 2019. Maafisa wawili wa ngazi ya juu kabisa wa Brussels wamesaini mkataba wa Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel wamesaini rasmi mkataba huo hii leo Ijumaa, hatua inayotoa fursa kwa mkataba huo kupelekwa kwa Bunge la Ulaya Januari 29 ili kuidhinishwa. Wanadiplomasia kutoka nchi wanachama Umoja wa Ulaya wanatarajiwa kuidhinisha mkataba huo Alhamisi wiki ijayo baada ya Bunge la Ulaya kufanya hivyo na saa chache baadaye Uingereza kujiondoa Umoja wa Ulaya kwa njia ya taratibu. Serikali ya Mexico imepitisha hatua kali dhidi ya wahamiaji kutoka Amerika ya Kati na kuwazuilia 800 kati yao kutoka Guatemala waliokuwa wameingia Mexico bila idhini wakiwa na lengo la kufika kwenye mpaka wa Marekani. Mexico inakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa Rais wa Marekani Donald Trump kuwazuia wahamiaji ambao wamekuwa wakipitia Mexico kuelekea Marekani.
Taasisi ya uhamiaji wa kitaifa imesema imewahamisha wahamiaji 800, baadhi yao wakiwa ni watoto wasioambatana na watu wazima, hadi kwa vituo vya kuwazuilia kwa muda ambapo watapewa chakula, matibabu na mahitaji muhimu. Iwapo hali yao ya uhamiaji haitaamuliwa, watalazimika kurejeshwa katika nchi zao walipotoka. Na rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte ametishia kufutilia mbali mkataba wa usalama na Marekani baada ya kutokea hali ya kutoelewana kuhusu utoaji wa viza. Mkataba huo ulianza kutekelezwa mwaka 1999 unaoruhusu wanajeshi wa Marekani kuingia Ufilipino na kufanya mafunzo ya pamoja na wanajeshi wa Ufilipino. Mkataba mwingine wa ulinzi uliosainiwa na washirika mwaka 2014 ulitoa fursa kwa wanajeshi wa Marekani kuendelea kukaa Ufilipino, kujenga kambi za kijeshi na vituo vingine vya huduma ndani ya kambi hizo kwa wanajeshi wa Ufilipino. Wizara ya Haki ya Ufilipino imesema inatafuta mbinu jinsi ya kukomesha makubaliano hayo. Hakuna taarifa imetolewa na Marekani kuhusu tishio hilo la Ufilipino.
Naam, hizo zilikuwa ni habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Kero la nzige wa jangwani ambao sasa wanashuhudiwa katika mataifa ya Afrika Mashariki huenda wakawa tishio kwa usalama wa chakula. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu kilimo na chakula FAO kwa ushirikiano na shirika la IGAD na shirika la kupambana na nzige. Makundi ya nzige ambayo sasa yako nchini Kenya yanaendelea kuharibu mazao na malisho, huku Somalia na Ethiopia wakiendelea kukadiria hasara ya wadudu hao. Hofu zaidi kwa mashirika haya ni kuwa huenda nzige wakaongezeka hadi mwezi Juni kutokana na mazingira mazuri ambayo wanachangia nzige kuendelea kuzaana. Huba Abdi kutoka Nairobi anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu kilimo na chakula FAO, kwa ushirikiano na mashirika kama vile shirika la maendeleo IGAD na vile vile shirika la kukabili nzige wa jangwani hapa jijini Nairobi, wamesema watahitaji shilingi milioni 70 ikiwa ni dola za Marekani ili kukabili nzige hao ambao wanaendelea kuwa kwa kasi, na sasa jitihada zaidi zinawekezwa ili wasivuke mpaka na kuingia taifa la Sudan Kusini na vile vile nchi jirani ya Uganda.
Nzige wanatishia usalama wa chakula because wanakula sana. Nzige moja anakula uzito wake na nzige moja ako na grams 2. Kwa hivyo inaweza kuwa tisho kama haziuawi, inamfanya tisho ya food security.
For the food insecurity, FAO is working very closely with World Food Program.
Kuhusu tishio la usalama wa chakula, shirika la FAO linafanya kazi kwa karibu na shirika la chakula duniani WFP, na wameeleza kile ambacho kinaendelea, na tunafanya tathmini, kisha tuangalie familia zilizoathirika na kupoteza mazao ili kuwasaidia kabla ya kipindi cha pili cha mvua.
And in fact, they know exactly what we're doing, how we're doing, and we are making assessments so that we can look at families that have been affected, that have lost livelihoods, to support them before the next rainy month.
Juzi wamevamia Kitui na wale wako huko kaskazini wameenda mpaka Samburu, na tunatarajia kama hatutakuwa tumewastopisha wanaweza elekea Uganda na South Sudan. Kwa hivyo ningetaka hiyo two countries waanze kujitayarisha. Nzige wanaweza, remember nzige, kumbuka wanaenda bio sana kama 100 to 150 kilometers per day. Kwa hivyo wako na speed kali sana.
Nzige hawa ambao walianzia nchi jirani ya Somalia na kupenya sasa hadi nchini Kenya wanasemekana kuwa wamekuwa tishio kwa usalama wa chakula, na haya yote yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki ameonya kwamba ghasia zitaongezeka Libya ikiwa amani haitoweza kudumishwa kwa haraka. Kiongozi huyo alisema hayo alipokutana na kansela wa Ujerumani Angela Merkel walipokuwa wanazindua chuo kikuu kipya cha pamoja kati ya Uturuki na Ujerumani mjini Istanbul. Erdogan ameeleza wasiwasi wake kuhusiana na mzozo wa Libya walipozungumza na waandishi wa habari.
Aynı şekilde şayet
Ikiwa utulivu hautapatikana kwa haraka iwezekanavyo, basi hali ya ghasia itaongezeka Libya na itaathiri kanda zima la Mediterranean. Tunahitaji kuharakisha juhudi za kutanzua mzozo huo ikiwa hatutaki kushuhudia makundi ya kigaidi ya ISIS na Al-Qaeda yakifufuka tena katika eneo hilo.
Rais Erdogan amesema na matumaini kwamba jumuiya ya kimataifa haitofanya makosa iliyofanya nchini Syria.
Mataifa makuu ya dunia yameimarisha juhudi wiki chache zilizopita za kutafuta suluhisho la kisiasa kumaliza mzozo wa miaka kadhaa nchini Libya tangu kuuliwa kwa kiongozi wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Merkel ameeleza kufunguliwa kwa chuo kikuu cha pamoja kuwa ni mfano wa ushirikiano wa kipekee kati ya Uturuki na Ujerumani. Hii ni Duniani Leo, tutarejea baada ya muda mfupi baada ya tangazo hili. Usiondoke basi kando ya televisheni yako. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na michezo. Unaendelea kutazama matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Maelfu ya waandamanaji wanaomuunga mkono kiongozi wa kidini mwenye siasa kali Muqtada Sadr leo wamekusanyika mjini Baghdad, Iraq kwenye maandamano yaliyopewa jina la Million Strong, wakiitisha kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka nchini humo. Maandamano ya leo ni kando na yale ambayo yamekuwa yakiendelea tangu Oktoba mwaka uliopita, yakiomba serikali ifanye marekebisho, iitishe uchaguzi wa mapema pamoja na kuongeza uwajibikaji. Mapema leo imesemekana kuwa maelfu ya watu wakiwemo wanawake na watoto wamekusanyika kwenye eneo la Jadiria mashariki mwa Baghdad. Swala la kuwepo kwa wanajeshi wa Marekani limeibua utata hasa baada ya drone ya Marekani kumuua kiongozi wa kijeshi wa Iran Jenerali Qasem Soleimani pamoja na mwenzake wa Iraq Abu Mahdi al-Muhandis nje ya uwanja wa ndege wa Baghdad Januari 3. Siku mbili baada ya tukio hilo, bunge lilipitisha kwamba vikosi kutoka mataifa ya kigeni wakiwemo wafanyakazi 5200 kutoka Marekani waondoke nchini humo. Msumbiji ina mbunge mwenye umri mdogo zaidi, Marcia Viriato mwenye umri wa miaka 23, mlemavu asiyekuwa na mikono. Kujua mengi kuhusu habari yake, mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika Simia Pongwane anatuarifu zaidi katika taarifa inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Mara ya kwanza kwa raia wa Msumbiji kusikia kumhusu Marcia Viriato ilikuwa miaka 13 iliyopita baada ya runinga ya taifa kuangazia hadithi yake. Wakati huo Viriato alikuwa na umri wa miaka 10 akisoma shule ya msingi. Alikuwa akipitia wakati mgumu kutokana na hali yake ya kuzaliwa bila mikono. Mama yake alieleza kwamba baba wa msichana huyo aliwatoroka punde tu baada ya kujifungua akiwa bado hospitalini. Hadithi ya Viriato ilimgusa aliyekuwa gavana wa eneo hilo wakati huo, aliyeahidi kuisaidia familia hiyo. Viriato alimwandikia ujumbe wa Facebook Rais Filipe Nyusi akimhimiza kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu. Nyusi alifurahishwa sana na kumhimiza kugombea ubunge. Sasa Viriato ni mbunge, anawakilisha mkoa wa Tete Magharibi.
Pessoa com deficiência na sociedade moçambicana ainda é vista como uma pessoa especial, como uma pessoa incapaz.
Katika jamii ya Msumbiji, watu wenye ulemavu wanachukuliwa kama watu maalum wasio na uwezo. Lakini tunastahili kuzingatia kwamba mtu mwenye ulemavu ni mtu sawa na yule asiye na ulemavu, mwenye uwezo wa kufanya lolote atakalo.
Mas nós temos que ter em conta que pessoa com deficiência normal.
Viriato anasema kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu kuna manufaa makubwa kwa kila mwananchi wa Msumbiji.
Me sinto muito lisonjeada, honrada, feliz acima de tudo, porque de cá irei representar os jovens moçambicanos, pessoas com deficiência, e
Najihisi mwenye fahari sana, kuheshimiwa na zaidi ya yote mwenye furaha kwa sababu nitawakilisha vijana wa Msumbiji, watu wenye ulemavu. Kama kijana, nataka kuwahimiza vijana wengine kuendelea kusoma.
como jovem, irei incentivar a outros jovens que continuem com a escolaridade.
Elimu ni muhimu sana zaidi ya kila jambo.
Mbunge huyo mwenye umri mdogo sana nchini Msumbiji anasema ana dhamira kubwa sana kuleta mabadiliko katika bunge la nchi hiyo na kuonyesha raia wa Msumbiji mengi ambayo watu walemavu wanaweza kutimiza. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Ama kwa hakika haijalishi una hali gani, lakini unaweza ukatumika katika nyanja yoyote vile. Mwanaharakati Okiya Omtatah amekuwa akipigania maslahi ya Wakenya mahakamani licha ya kuwa taaluma yake ni uhandisi na wala sio sheria.
Alipata msukumo kwa kutetea Wakenya baada ya kuona Wakenya wanavyonyanyaswa na akajitokeza kwa sauti ya wananchi mahakamani kwa kupinga baadhi ya mambo ambayo alihisi yanaumiza Mkenya wa kawaida. Hubbah Abdi anatuarifu.
Mwanaharakati Okiya Omtatah, jina ambalo sio geni kwa Wakenya, licha ya kuwa hakusomea sheria, mara nyingi alipatikana ndani ya majengo ya mahakama akiwakilisha kesi zenye uzito zinazowakilisha maslahi ya umma.
Mimi naangalia matunda ambayo inatokea, na kuna pia hii kesi yenye ilikuja ikasemekana kwamba ningependa kuweka chombo cha ujasusi kwenye mitambo ya kuwasiliana hii ya mobile phone. Hiyo pia nilipigana nayo mpaka nikawashinda, na mpaka saa hii simu mawasiliano ya watu wa Kenya imelindwa na sheria vile katiba inasema una haki ya kulinda mawasiliano yako, yale kuna haki ya privacy na integrity ya communication zako, na serikali isiingilie bila idhini ya mahakama.
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongeza muda wa kamati ya jopo la BBI, mwanaharakati Okiya Omtatah aliwasilisha ombi mahakamani kupinga kuongezwa kwa kipindi cha kuhudumu kwa jopo hilo.
Kitu kinaitwa BBI ni kama serikali inataka kubadilisha katiba kwa njia ambayo haijapewa na katiba. Inataka kutumia kipengele cha 257 ambacho kimepewa raia, badala itumie kipengele cha 256. Na sasa ukienda kipengele cha 257 hakiruhusu pesa ya serikali itumike saa ile unatafuta maoni ama saa ile unatafuta watu wa kukuunga mkono.
Amekuwa mwanaharakati kwa miaka 10 na anakumbuka kesi alizomshindia raia kama ile ya kupinga ujenzi wa reli ya kisasa SGR na nambari ya huduma ya 999. Hata hivyo, katika juhudi zake za kupigania umma pindi tu sheria zinapovunjwa na waliotwikwa jukumu la kulinda sheria, Okiya anasema mara nyingi maisha yake yamekuwa hatarini na pia wapo waliomshurutisha kuachilia kesi.
Mambo ya kuhongwa ni mengi. Hata juzi kulikuwa na mtu hapa alikuwa anajaribu kunihonga. Alisema anataka kunipa shilingi milioni 15. Ile kesi nilikuwa tunasikiza leo, tumepambana kutoka asubuhi, ni wachane naye, nisiende pale, nisiende mahakamani ile hiyo kesi itupwe. Nikamwambia a, wewe weka pesa zako, enda tafuta kila kutetee, na mimi wacha nitetee nchi yangu.
Wakenya wanapendezwa na juhudi zake mahakamani kiasi cha kumchangia pesa za kukidhi mahitaji ya shughuli zake mahakamani, yeye naye akijikakamua kuhakikisha sheria inafuatwa. Wanaomshabikia Omtatah katika juhudi zake za kutetea umma mara nyingi hawasiti kuzungumza naye popote walipo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Huko DRC hivi leo ni mwaka mmoja tangu Rais Felix Tshisekedi alipochukua madaraka kutoka kwa rais wa zamani Joseph Kabila. VOA Mitaani leo imezungumza na wananchi wa DRC eneo la Goma kujua maoni yao kuhusu siku hii.
Mwaka mmoja hiyo kabisa kwanza inapita ni ushindi kwa people ya Kongo, kwa sababu walitaka wapate rais mwenye kukua akipenda nchi, wamekwisha mpata. Kongo ni yetu, tuna faida kwa kuitumikia Kongo kwa roho moja.
Sisi kama wanamemba wa UDPS leo ni sherehe kubwa. Tumefanya mwaka mzima, tumekuwa kwa mamlaka, Felix amekuwa mwenye mamlaka, na kwa hiyo tuna sherehe mwaka mzima.
Ngambo yangu tunafurahi kwa sababu tulipigana siku mingi na watu wengi walikufa juu ya ile utawala kwa kutafuta.
Upande wangu ni siku ambayo imenikumbusha siku ambayo mkubwa Kabila alipana madaraka kwenye rais wa leo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na alikuwa ni mpinzani. Kwa hiyo siku hiyo tulikuwa tunajiandaa kwa kuwa kutakuwa vita, lakini alifanya kwa utaratibu na vita haikuwepo. Kwa hiyo sisi wanachama ya PPRD ikatufurahisha zaidi.
Viva, viva, viva Félix Tshisekedi, président de la République, Etienne Tshisekedi, héros national. UDPS, Union, UDPS.
Naam, karibu katika michezo na moja kwa moja tunaanzia katika Australian Open ambapo ulimwengu wa tennis unaendelea kushangazwa na kipaji cha mchezaji mwenye umri wa miaka 15 Coco Gauff ambaye anaendeleza wimbi la ushindi kwa wachezaji wakongwe na mahiri. Hii leo Coco ametoa mshangao mwingine kwa kumfunga bingwa mtetezi wa mashindano ya Australian Open Naomi Osaka, mchezaji aliyewahi pia kushika nambari moja ya viwango vya tennis duniani kwa upande wa wanawake na mshindi wa US Open kwa mwaka 2018. Ushindi wa Coco ameupata kwa kumfunga Osaka kwa seti 6-3, 6-4 ndani ya dakika 67 na huku ushindi wake mkubwa zaidi mpaka hivi sasa licha ya kumfunga mkongwe Venus Williams mara mbili mpaka sasa. Kutokana na furaha ya ushindi, Coco amesema kwamba kwa siku ya leo itakuwa ya mapumziko na atafanya kazi zake kesho za shule. Kwa upande wa Naomi Osaka ambaye amelibwaga taji la ubingwa wa Australian Open kwa kufungwa na kinda Coco Gauff, amesema kwamba hapendezwi kufungwa na wachezaji wenye umri mdogo kuliko yeye. Osaka ni miongoni mwa wachezaji wanawake waliokuwa wakitarajiwa kufanya makubwa katika mashindano hayo ya mwaka huu. Kufungwa kwake ni dhahiri sasa ubingwa umekuwa wazi na mwanzo mwingine wa mchezaji Coco Gauff ambaye anaonyesha dalili za kuja kutawala katika mchezo wa tennis kwa wanawake. Katika mshangao mwingine wa Australian Open, Serena Williams ametolewa katika mashindano hayo ya Australian Open kwa kufungwa na Wang Qiang wa China kwa seti 6-4, 6-7 na 7-5. Serena amesema matokeo hayo. Kufungwa kwake kunaondoa majina ya wadada hao wa Williams baada ya dada yake kufungwa katika hatua ya awali na mchezaji mchanga Coco Gauff. Tukielekea kwingine ni kwamba wanariadha wa Ethiopia wametawala mashindano ya riadha ya Dubai mapema leo kwa kuchukua ushindi wa wanaume na wanawake katika Dubai Marathon zilizofanyika leo na kukutanisha wanariadha kutoka sehemu mbalimbali duniani. Olika Adugna Bikila alishinda marathon hizo kwa upande wa wanawake na kuandikisha muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 15, huku upande wa wanawake Worknesh Degefa alishinda kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 19 na sekunde 37. Mshindi wa pili wa wanaume Eric Kiptoo wa Kenya alitumia muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 17, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na Tsedat Abejwe Ayana wa Ethiopia aliandikisha muda wa saa 2 dakika 6 na sekunde 18. Mshindi wa pili kwa wanawake ni Gutenu Shine Amana wa Ethiopia aliyetumia saa 2 dakika 20 na sekunde 11, na mshindi wa tatu ni Bedatu Hirpa Badani wa Ethiopia aliyoandikisha saa 2 dakika 21 na sekunde 55. Tukimalizia michezo ni kwamba mshambuliaji aliyewahi kuwika katika vilabu mbalimbali vya Ulaya hasa Manchester United Javier Chicharito Hernandez amesema ataendeleza makali yake katika klabu mpya ya LA Galaxy inayoshiriki ligi ya soka ya hapa Marekani. Chicharito amesaini mkataba na Galaxy wa miaka 3 kukiwa na nafasi ya kuongeza mwaka mmoja endapo atapendelea, ukiwa na thamani ya dola milioni 6. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 mwenye asili ya Mexico anachukua nafasi ya mshambuliaji mkongwe Zlatan Ibrahimovic aliyehamia klabu ya AC Milan. Ni hayo tu katika michezo. Kwako Mary Mgawe.
Haya basi ni kushukuru kwa kututizama. Tuonane Jumatatu. Naitwa Mary Mgawe, asante.